Jumatatu na Binti Bora iko hewani muda huu kwa ajili yako binti, mama, mzazi, mlezi, hata we kijana, maana kijana ndo mdau wa kwanza kwa mabinti. Tuko hapa sisi marafiki zako na dada yao kwa ajili yako. Naitwa Sizia Puya, siko peke yangu, niko na mrembo
Yes, Teresa Mburumi, rafiki wa binti, nafurahi tena kuungana nawe Jumatatu nyingine. Nilikumisi mtazamaji, nilikumisi.
sana.
Naamini kuna mengi na una shauku kubwa ya kusikia siku hii ya leo tumekuandalia nini kwenye Binti Bora.
Yeah. Na kabla hatujafika mbali, tukukumbushe tunapatikana kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dish na channel namba 102 kwa wanaotumia antena, lakini pia channel namba 10 kwa watumiaji wa Continental.
Yes, pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Facebook pamoja na Instagram @TBC2online. Na muda huu kama kuna shoga yako hana Star Times, hana Continental, tuko live kupitia YouTube @TBC2online. Usiache kumshtua, usiache kumtumia link aweze kuangalia, aweze kufaidika yale utakayopata na yeye akapata kupata.
Yeah, apate kujifunza. Na nikukumbushe tu tumependezeshwa na Daji Saloon.
Yes.
Inapatikana Afrika Sana, Ngome Kongwe, gorofa namba 4. Ukifika pale utafanyiwa maajabu usoni mwako.
Yaani maajabu katika uso wako, utapata ushauri wote wa kitaalamu kuhusu masuala yote ya ngozi. Na kama ulivyo usoni, utakuwa shingoni, mguuni, yani rangi yako haitotofautiana.
Hamna mambo ya kubadilika rangi pale.
Yes, uso Fanta, shingo Coca, hakunaga hapa.
Hakuna kitu kama hicho. Yes, tunafurahi kwa wewe kujiunga nasi. Asante kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Na leo tumekuandalia mambo matamu. Tukianza na Jamvini. Jamvini tumekuletea mrembo.
Yes.
Yes, tena mrembo wa kimataifa.
Yeah, Miss UN.
Yeah, Miss United Nations wa 2022.
Miss United Nations.
Tuko naye hapa, ana mengi ya kutuambia, lakini kabla hatujaenda nikukumbushe mada mezani ni nini, Teresa?
Mada mezani ni binti na muonekano. Unajua muonekano bwana kwa binti, unaweza ukakupelekea, yani unaweza ukakupelekea ukafanya mambo ya ajabu. Unaweza ukakupelekea ukafanya vitu vizuri au unaweza ukakupelekea kufanya vitu vibaya. Kuna wengine hawajiamini na mionekano yao.
Kuna watu wana kabla ya kutoka ndani anajiangalia, anaweza taka kukasirisha jinsi anavyochelewa kutoka ndani.
Yes, au ukienda naye kununua nguo, anachagua. Kwa hiyo muonekano unaweza ukakusababishia kujiamini, ukafanya mambo mazuri na makubwa katika jamii, lakini pia unaweza kukuathiri ukaishia kufanya mambo ya ajabu.
Yes, ukakufanya usijiamini, usifanye vitu, ukakunyima uthubutu, ukakuondolea ile hali ya kujiona kwamba unaweza kufanya vitu fulani.
Ndio.
Tusikumalizie uondo, twende Jamvini tukamsikie Miss United Nations 2022 anatueleza nini kuhusiana na muonekano. Karibu Jamvini. Hapa ndo kijiwe cha mabinti, tunapiga soga, tunaongea mada mbalimbali. Tumekubaliana tunatoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Sasa hatuwezi kuwa mabinti bora bila kuongea jamani, tuzungumze, tufundishane. Leo si kama kawaida, siko peke yangu, kuna mgeni mrembo. Kabla hatuja kwenda kumuona, niwakumbushe mada mezani. Leo tunakwenda kuzungumza binti na muonekano. Inawezekana kama sio wewe, basi kuna rafiki yako ana utumwa sehemu fulani, kuna kakitu akako vizuri kwenye muonekano wake, pengine hana mguu mzuri, jicho halijakaa vizuri, majaliwa ile Mwenyezi Mungu hajakaa vile anavyotaka yeye, anajikuta anahangaika, hajiamini, anaona kama kuna sehemu hajakaa sawa. Tutaenda kuzungumza tuone kwamba je, muonekano ni kitu kizuri pekee kwa binti au kuna vitu vingine. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu mami.
Asante.
Karibu TBC2, hapa ndo makao makuu ya ujanja.
Okay.
Yeah, ujanja wote yani unatokea hapa TBC2. Karibu sana. Naomba ujitambulishe, ujue wewe ni nani, maana tunaona tu yani leo mambo yameng'aa hapa binti bora.
Asante sana.
Watakuwa wanajiuliza maswali mengi, huyu nani tena? Karibu sana ujitambulishe.
Asante. Naitwa Judith Peter Ngusa, ni Miss United Nations 2022.
Okay, Miss United Nation 2022.
Yeah. Yeah, duniani.
Hayo ni mashindano ya ulimbwende ambayo yanafanyika wapi? Tuelezee kidogo kuhusu hayo mashindano.
Miss United Nations ni mashindano ambayo yanafanyika kwa awamu kila baada ya mwaka mmoja, na hii niliyoenda kushiriki mimi imefanyika India, New Delhi, kwa ni tarehe 8 mwezi wa 5. Tulikaa kambi siku 5 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8. Yeah, almost a week, and it was good na nikashinda.
Yeah.
Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Wewe ni Mtanzania wa kwanza ambaye umeshinda mashindano hayo na ni duniani.
Yeah. Yes.
Maanake umetuwakilisha vizuri sana, yani umepeperusha bendera. Unaupiga mwingi kama mama anavyopiga mwingi.
Haswa.
Kwa maana yake hii inajaribu kutuambia kwamba sasa hivi jinsia imebakia neno tu, kwamba kike au kiume ni neno tu, lakini kiuhalisia tunaweza tukafanya mambo makubwa.
Yeah. Kweli.
Najua unatambua kwamba sasa hizi mabinti wengi wanakuangalia. Wewe ni binti wa mfano, unatazamwa sana.
Ndio.
Umejipangaje kwenye hilo kuwasaidia mabinti wengine kuweza kusonga mbele?
Kwanza nimejipanga mimi mwenyewe kutokuangusha, kuwa mfano mzuri kwao, kufanya kila kitu ninachokifanya kwa juhudi na kwa ustadi mzuri na kwa nidhamu nzuri, nidhamu ya hali ya juu, ili wale wanaoniangalia mimi waige mazuri, wasiwaangushe, wasipotee. Yeah.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye mada yetu mezani. Pamoja na taji lako na nani hiyo crown nzuri, umependeza sana.
Asante.
Lakini sidhani kama hivyo tu peke yake, yani hiyo taji na crown vinakufanya wewe ukamilishe muonekano wako, kwa maana kwamba uwe ni binti ambaye labda unajiamini zaidi kwa sababu ya crown na vitu kama hivyo. Ukisikia neno muonekano kwako wewe unamaanisha sasa kwa upande wa kike, tuongelee kwenye upande wa kike, wewe unaelewa nini?
Actually kwa uelewa wangu mimi muonekano ni vile mtu anavyoapia, mtu anavyotokea, anavyoonekana, alivyovaa, alivyojiweka. Lakini kwangu mimi muonekano ni kutoka sehemu mbili. Muonekano wako wa ndani una nguvu zaidi kuliko muonekano wako wa nje.
Kwenye muonekano wa ndani hapo maana yake ni ule ambao unajiona wewe mwenyewe.
Yeah, muonekano wa ndani ni unavyojiamini wewe, unavyojiheshimu wewe, unavyoongea, unavyowaza, huo ni muonekano wako wa ndani.
Ndio.
Muonekano wa nje ni vile wewe unavyoapia, unavyotembea, unavyoongea, mweusi, yeah.
Mrefu, mweusi, yeah. Ndio.
Yeah.
Mabinti wengi wamekuwa sasa kwa miaka hivi karibuni wamekuwa watumwa wa jambo la kuhusu muonekano.
Yeah.
Yaani sasa hivi kuna trend nyingi sana za watu kwenda Uturuki. Tena sasa wanatoka Tanzania. Wametupata sana kwamba mtu anaenda kubadilisha muonekano wake labda wa kifuani, mwingine uso, mwingine ana miguu yake inavyoonekana na vitu kama hivyo. Unadhani chanzo ni nini? Kwamba sasa hivi ndo kizazi kimekuwa yani majaliwa hatujapewa sana, au ni kwa sababu ya mitandao, au shida ni nini?
Shida kubwa inaanza kwa kuto kujiamini. Yani na kuto kujiamini na kuto kujiamini na kujikubali. Unajua kwanza unapaswa kuelewa ya kwamba mimi niko hivi, nimeumbwa hivi, yani nimezaliwa hivi, hivi ndivyo nilivyo. Na mimi ni mzuri hivi nilivyo. Na unapaswa kujua kwamba uzuri wako haumvutii mtu. Wewe unavyowaza, unavyoonekana haumvutii mtu, ila ulivyo ndani ndivyo kunavutia zaidi.
Kunavyovutia watu wengine. Yes, kunavuta watu wengine.
Kwa hiyo unakuta mtu anasafiri anaenda kujiongeza baadhi ya maumbile yake, ni kuto kujiamini na unajikosea pia, unajikosea wewe.
Kabla hujamkosea Mungu unajikosea wewe mwenyewe kwanza.
Yeah, unajikosea wewe.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa katika hali ya kawaida inawezekana kuna binti anatuangalia sasa hivi hajiamini, amekata tamaa, anajiuliza maswali mengi sana, labda mimi sina mguu mzuri, nina komwe, sijui matiti yangu labda sio madogo na vitu kama hivyo. Wewe ukikutana na binti kama huyu, kitu gani utamwambia ambaye hajiamini kuhusiana na muonekano wake?
Ni kwanza kabisa cha kukwambia hamna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu unakuta mwingine huyu ana hips kubwa hana maziwa, huyu ana maziwa makubwa hana hips. Kwa hiyo yani umeumbwa hivyo, unatakiwa ujikubali hivyo hivyo ulivyo. Yani kuna uzuri ndani ya namna ulivyo. Kwa hiyo usikubali kubadilisha chochote. Yani you're perfect just the way you are. Unapobadilisha kitu unajikosoa na upaswi kujikosoa.
Yeah.
Yani jiamini hivyo hivyo ulivyo, jiamini na ulicho nacho.
Yeah. Na nimependa hapo ulivyosema kwamba unajikosea wewe mwenyewe.
Uzuri kabisa. Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku nimependa ambapo pia umesema kwamba muonekano wa mtu ile kujikubali kunaanzia ndani, kabla hajatoa nje kwa watu wengine.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia binti ili asione kwamba muonekano ndio kila kitu?
Kwanza kabisa unapojua thamani yako na unapojua utu wako, ukijua thamani yako kwanza unajiheshimu, alafu unakuwa unajiamini. Yani rangi ulionayo, umbo ulionalo, yani they doesn't matter ukijijua wewe ni nani. Yani ukijijua wewe ni nani kutoka ndani yako, ukijiamini, yani hakuna kitakachokubabaisha.
Inatosha.
Yeah.
Wazazi, walezi, kwa sababu wakati mwingine mimi naweza nikaa najiamini, lakini watu wanaonizunguka sasa, wazazi, walezi, Wana mchango gani katika kumsaidia binti kwenye kujiamini kutokana na muonekano
Kwanza kabisa mimi nimekuwa yani kwenye mazingira ambayo familia ambayo yani unajua kuna marafiki wataniambia ni wewe ni mweusi balaa, yani wewe huonekani.
wake? Pole. Yaani wanaona kama giza.
Yeah, lakini nyumbani mamangu ataniambia ni mwanangu ni mzuri, ukijichubua ni umeharibu kila kitu.
Kila kitu.
Yeah, na pia mamangu kwambia ni wewe unatakiwa uwe modo, ukiwa modo mfano mzuri kipindi hicho alikuwa ni Miriam Odemba. Unamwona mwenzio sasa hivi yuko sehemu fulani, yuko natural, so jiangalie.
Ana rangi yake.
Usijipake pake vitu, don't edit yourself. Kwa nikasema okay, I'm so fine, I'm so cool.
Kwa walikuwa wale wakikwambia hayaingii kichwani mwako.
Yeah. Kwa sababu unajua kuna mtu yuko vile na yuko sehemu fulani. Miriam Odemba yuko wapi? Yuko Ufaransa, anafanya kazi zake, ana rangi yake.
Pamoja na weusi wake.
Yeah, I want to be there too.
Unawaambia nini wazazi pale ambapo wako na mabinti zao wanawalea na ana mashaka na muonekano wake?
Yani kwanza mzazi unatakiwa uwe proud na product yako. That's your product. Yeah, unatakiwa uwe proud na product yako namna ilivyo.
Ni kweli.
Yani mhase mwanao, mkanye mwanao, mwambie asifanye baadhi ya vitu, yani ajikubali namna alivyo, asipake vitu vya kupaka, asijiongeze. Yani hivyo alivyo, ulivyomzaa ndivyo anavyotakiwa arudi alikotokea.
Ndio anavyotakiwa.
Yeah.
Okay. Wewe kwa kushinda mashindano makubwa kama hayo, tena hasa kuiwakilisha Tanzania duniani, inakuwa inakufanya watu wengi wanakuangalia.
Yeah.
Vijana, mabinti, una watu tofauti tofauti. Najua hiyo inaleta changamoto zake. Unadhani uko tayari kiasi gani kukabiliana na changamoto za aina hiyo? Sasa kwa mfano siku hizi ukiangalia mambo ya mitandao, unaweza ukawa maisha yako binafsi ambao utamani watu wengine wayajue, lakini akakuta ameenda na sisi tunayajua. Umejipangaje kwenye upande huu ili uendelee kuwa mfano bora? Naongezea hapo hapo kabla hujajibu, kwa sababu mara nyingi watu ambao wanaofanya mashindano ya urembo ya ulimwengu kama ya kwenu huwa baadaye wanaonekana kuna vitu wanavifanya kwenye jamii ambavyo jamii havikubali, na imepelekea kutengeneza tafsiri kwamba ukiingia kwenye mashindano ya urembo kuna kitu unakifuata cha ziada zaidi ya ile shindano. Wewe umejipangaje kwenye hilo?
Actually silaha ni moja katika hilo, yani ni kujiheshimu. Ukijiheshimu, mambo ya mitandao yani yanaenda vizuri, hamna kitakachokusumbua. Ukijiheshimu hutapata skendo mbaya, of course. Ukijielewa, ukijitambua, yani kaa mbali na vitu ambavyo unajua vitahatarisha utu wako. Yeah.
DM vipi? Kumejaa?
Of course.
DM kumejaa eh? Ahadi ahadi nini za picha picha za range na nini zishaanza kuja?
Yeah. Zipo.
Hamna yote ambayo imeanza kukuvutavuta hivi. Kitu gani kinakusaidia usivutike kwenye vishawishi sasa watu wanavyokuja na ahadi kubwa kubwa labda zenye zinahusisha fedha na vitu vya gharama?
Amna.
Nini kinakusaidia usishawishike?
Kwanza kuna vitu navyovitaka mimi na kuna vitu ambavyo watu wanavitaka. Kwa hiyo nafanya vile ninavyotaka, naenda vile ninavyotaka kupita. Hata kama kuna vitu, sawa mtu anakuja ananiambia fanya hii kazi sahihi. If it's good, I do it.
Ya iko kihalali zaidi.
Yeah, kama iko official kihalali nafanya. Lakini kama naona hii hapa itanikosti sehemu fulani au iko juu ya uwezo wangu, sifanyi.
Hongera. Maana wewe utakuwa ni mfano wa kuigwa. Kabla tujaenda kwenye kuwahusia mabinti, natamani uambie wazazi ambao wana watoto wao wa kike ambao labda wana ndoto za kushiriki mashindano ya ulimwengu, lakini wazazi ndo kikwazo. Yaani mzazi anahofia, anaona huyu akienda huyu nishampoteza. Waambie kitu.
Hiyo ni kawaida kwa wazazi wote. Hata wazazi wangu mimi nilivyokuwa naanza walikuwa na ukakasi like baba yangu mimi alinichapa.
Ulipata ukakasi eh? Pole.
Yeah, the first time kabisa nimemaliza form 6. Sasa yani nimemaliza form 6, kuna mashindano yalikuwa ni ya modeling. Kuna vitu alikuwa anataka kufanya mimi nifanye kwa wakati huo, alitaka nisafiri niende sehemu fulani, na mimi nisema I will not miss this competition. Sasa hiyo siku ya competition imefika, najiandaa asubuhi niondoke zangu. Hakuamini macho yake, anambia unabaki hapa uende sehemu. Nikamwambia sibaki, naondoka.
Unaenda
Akanichapa, nikalia, nikaondoka na nikashinda that competition.
Na ukaenda ukashinda that competition.
Yeah, and from that moment akaanza kujitafakari kwamba I was unfair, sikufanya vizuri.
Wow. Yes.
Ni kitu kizuri, si ana furaha, ka achieve kitu kikubwa, kapata hela. Japo yeah, kwa hiyo yani ninachoambia wazazi, Supportini sana watoto wenu kwenye ndoto zao.
Lakini mwisho wa siku umefanikiwa kuishi ndoto yako.
Haijalishi, sio lazima mitindo, hata kitu chochote kile. Hata kama anaimba, anafanya kitu, usidharau kipaji cha mtoto wako, kwa sababu kitakuwa ni msaada kwako baadaye. Kwa hiyo msupport mtoto wako kwa nguvu zako zote. Yeah.
Okay. Ushauri wako kwa mabinti wenye ndoto za aina tofauti tofauti, lakini anaona kama haoni mwanga, haelewi helewi, amekata tamaa, anaona vikwazo vimekuwa vingi zaidi kuliko mafanikio, yale aliyokuwa anayategemea hayaoni sasa hivi kwenye ndoto yake, unamwambia nini?
Kwanza kabisa ni kwamba
Na kama kuna samani, kama hujajibu, kama kuna kakitu, yani kama kuna kastori kidogo ambapo labda kuna kikwazo ulipitia ukiacha hicho cha baba, natamani uambie, uonyeshe uhalisia zaidi ukikazia na ushauri wako.
Okay. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba msiwe na haraka, usiwe na haraka. Kila kitu kinakwenda kwa wakati wake. Ndio maana unakuta kuna mti mmoja, kuna matunda yameiva, kuna matunda hayajaiva, lakini ni mti huu mmoja.
Lakini mti huo huo mmoja, sasa nimeupenda sana huo mfano.
Yeah. Kwa kila kitu kina wakati wake. Mimi kabla ya kushinda hii Miss United Nations, kuna mashindano mengi ambayo nilishiriki na nikashindwa. Nilishiriki Miss Tanzania, nilifika mpaka top 10, I didn't make it. Nilishiriki Miss Universe, sikufanikiwa. Nilishiriki Miss Polo, I didn't make it. Lakini now I'm holding a world title, Miss United Nations. So kila kitu kinaenda kwa wakati, hata usiwe na haraka. Usipofanikiwa leo, don't stop, don't quit.
Yeah.
Kuna wakati utafika. Unapoendelea kujaribu ndivyo unavyokaribia ushindi wako.
Wasiishie njiani.
No.
Tumalizie na kuhusu ushauri kwa mabinti kuhusiana na muonekano, kisiwe kikwazo kwao.
Okay.
Yeah.
Kuhusu muonekano wako, hivyo ulivyo, una kitu kikubwa, una kitu kidogo, kuna kitu ambacho unahisi kwako hakijakaa sawa. Yani hakuna mtu ambaye yuko sawa. Hamna, kila mtu anahisi hivyo yani. Watu wote tuko hivyo. Wewe unaweza ukahisi mbona mimi sina hiki, aliye nacho naye anawaza mbona hiki kikubwa sana. Yani rizika na hivyo ulivyo, huo ndo uzuri wako. Yani imperfection yako is your strength. Yani you are good as you are. Usijibadilishe chochote kile. Kwa sababu unavyojibadilisha leo, kesho kuna madhara yake. Always kuna madhara.
Yeah, kuna madhara ndio.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Na tumeona wengi wanapitia shida za ngozi na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Unavyobadilisha maumbile yako, ujue kesho utahitaji kuwa mama, itakuchallenge by any means. So Mungu ana makusudi yake kukuumba hivyo ulivyo. Kwa hiyo usiingilie uumbaji wa Mungu.
Tusikufuru uumbaji wa Mungu.
Yeah.
I say nashukuru sana Judith, asante kwa muda wako. Yaani pongezi nyingi sana kutoka Binti Bora. Sisi kama Binti Bora tunajivunia wewe kwa sababu umefanikiwa kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kule hujaenda kwa ajili yako, umeenda pia kwa ajili yetu.
Of course.
So that you know, na ujue kwamba sisi tunakuangalia wewe kama mfano, mabinti wengi wa Kitanzania wakiwemo wanakuangalia. Na mimi nikiwa kama dada wa mabinti nakupongeza sana. Kama dada nimefurahi na nakutakia kila laheri katika majukumu yako ambayo unajua sasa hizi yatakuwa ni makubwa sana.
Yeah.
Naamini utakuwa balozi mzuri kwa mabinti na utakwenda kututengenezea mabinti wengi. Sio lazima kwenye ulimbwende peke yake, lakini kwenye vitu vingine. Karibu tena siku nyingine TBC2.
Yeah. Asante sana.
Asante.
Thank you.
Yeah, binti uliyetuangalia, mzazi, mlezi, ni matumaini yangu hujatoka kama ulivyokuja. Tumemsikia ameongea vitu vingi sana Judith, lakini nimependa kitu kimoja ambacho mimi nimeondoka nacho, kwamba tusiwe na haraka. Hata kwenye mti mmoja kuna matunda ambayo yameiva na kuna ambayo ni mabichi, lakini mti ni huo huo mmoja. Kwa hata na wewe isikutie hofu. Lakini muhimu zaidi ametusisitiza kwenye muonekano jamani. Tusiingilie uumbaji, tusimkufuru Mungu. Hivyo ulivyo, Mungu alitaka uwe hivyo na ana makusudi na wewe hivyo ulivyo. Usijichukulie poa, tafuta nguvu yako ambayo iko ndani yako, lakini muonekano wa kwanza unaanzia ndani kabla watu wanavyokuona. Nashukuru sana, tuendelee kuwa pamoja, usiondoke. Binti Bora ndo kwanza mambo yameanza ya moto kabisa.
Tumemsikia bwana dada Judith, Miss United Nations. Hata yeye watu walikuwa wanamcheka akiwaeleza ndoto zake kwamba siku moja atakuja kuvaa taji kubwa, atakuwa Miss, yani kama hivyo alivyo Miss United Nations, yani ni ameupiga mwingi aise. Lakini watu walikuwa hawaamini ndoto yake kwamba siku moja atakuja kutambulika kimataifa kama alivyotambulika hivi leo.
Sana sana.
Na kama alivyoeleza alivyokuwa mdogo, watu walikuwa wanamcheka kulingana na rangi yake.
Yes. Yani walikuwa wanamuita Cheusi Mangala majina, yani unajua kuna binadamu bwana, wewe kibonge sana, wewe sio nini, yani inakuwa muonekano ndo kama kitu kipimo cha kwamba wewe ni mzuri au sio mzuri, wakati sio kweli.
Ona. Sasa fikiria Judith asingejiamini, angeamua kujichubua.
Asingekuwa Miss United.
Asingefika kwenye level alofika.
Yes, asingekuwa Miss United Nations leo.
Yes, ni kweli, ni kweli kabisa. Ila mimi nimefurahi mama yake mzazi alikuwa anamwambia you are very beautiful, na akamtafutia role model wa kumwangalia ambaye ni Miriam Odemba.
Yeah.
Akamwambia look at her.
Yes.
Unamwona alivyokuwa mrembo, eh? Si mweusi huyu kama wewe, lakini unamuona anafikia level za kimataifa. Amini kwamba kuna siku nawe utafika mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo weusi wako sio kikwazo.
Yes. Mzazi na mlezi unayetusikiliza muda huu una nafasi kubwa sana kuhusu muonekano wa mwanao, wa binti yako ama kijana yote uliopo nyumbani.
Yes. Mtie moyo.
Mtie moyo, mwambie ni mzuri. Unajua wazazi na wenyewe wana tabia kubagua watoto. Au ona bichwa lake lile kama baba yake, sijui kama mjomba wake. Mtoto yule anaweka moyoni, anaweka akilini.
Akakwela umecheka.
Anasema kumbe mimi na bichwa kubwa kama sijui nani.
Baya. Kweli ndio maana cha usimangara wewe. Mama wewe anakuita hivyo. Sasa unategemea wa barabarani watakuhitaji.
Hapo sasa.
Kwa inamshushia mtoto kujiamini. Yaani kama hatujui wazazi vile ambavyo unavyomjaza mtoto inamjenga au inamharibu. Kwa wewe ni jukumu lako kumsaidia binti hata kama wengine wanasemaje, yeye aendelee kujikubali vile vile alivyo. Mimi bwana najikubali Perez.
Hata mimi.
Chezea kitu kingine.
Sasa twende tukasikilize vijana mbalimbali mtaani wana nini la kusema juu ya binti na muonekano.
Kwa majina naitwa Ruchaga Ruchaga. Napenda tu kuwashauri mabinti na muonekano wao kwamba wao wanapaswa kwanza kujikubali. Mungu amewaumba vizuri, wasijaribu kutafuta kitu kingine cha ziada katika miili yao. Kama umeumbwa mwembamba, basi kubali kuwa mwembamba. Kama umeumbwa una maumbile fulani kwenye kifua madogo, usiende tena kuongeza kwenda kutafuta dawa. Wengine wanasafiri hadi nchi za nje kwenda kuongeza maumbile yao kama matiti kuwa makubwa zaidi. Baadaye kinachotokea ni kwamba wanapata kansa za ngozi au kansa ya titi kabisa na kukatwa baadaye. Kwa hiyo ni washauri tu wasichana kuwa hivyo ulivyo, penda kuwa hivyo ulivyo. Rangi yako ni nzuri sana, usiharibu, ipende kama unavyojipenda. Usitamani kuwa mweupe kama wewe ni mweusi, kuwa vile ulivyo na usiongeze chochote, kwa sababu kama ni mweusi, Mungu amekuumba mweusi. Rangi yako ina thamani sana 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 kuliko kitu kingine. Kwa hiyo usiende kununua weupe dukani. Umeshawahi kuona madhara ya mtu ambaye anaenda kununua weupe dukani. Mwingine anakuja kuwa wa rangi ya kijani usoni, mwingine anakuwa mweupe usoni, miguu meusi. Sasa hilo ni tatizo kwako wewe, na baada ya hapo sasa ndipo utaanza kujificha hata kutoonekana mtaani. Kama wewe ni mweupe, basi jaribu tu kutumia sabuni za kawaida kuweza kuweka mwili wako tu kuwa safi. Naamini haitosumbua chochote na utakuwa vizuri, haitosumbua kitu. Na usione kama vile eti nikiwa mwanamke mweusi basi sitopendwa. Unapendwa sana. Kwa hiyo jikubali kama ulivyo.
Habari, naitwa Given kutokea MUHAS. Hapa tunaongelea kuhusu binti na muonekano. Tunapoongelea muonekano, mara nyingi unakuta mabinti wengi hawajikubali au hawajiamini, lakini ndicho tunachokitaka kwamba inabidi ujikubali na ukijiamini, ujiamini kama binti. Ukiongelea kwenye perspective ya saikolojia, tunasema kwamba jinsi unavyojisikia wewe ndivyo mtu mwingine atakavyojisikia kuhusu wewe. Kwa hiyo unabidi uvae ule utu wako, ujione kama umependeza, ujione kama vile ulivyoumbwa ndivyo ulivyotakiwa. Yaani hamna kitu kingine cha kuongeza wala cha kupunguza. Jikubali ulivyo, jipende, ndivyo watu wengine watakukubali na watakupenda. Asante sana.
Habari, naitwa David Fande, natokea Tabata Segerea. Katika hii mada ya leo ya binti ni muonekano, kwa upande wangu mimi naona kwamba kujiamini kwanza ndio unatakiwa kuwepo kwa binti yoyote. Swala lazima la kujiamini ndio itapelekea wewe kuonekana muonekano wako utakaokuwa. Haimaanishi kwamba wewe ukitaka kwenda kubadilisha muonekano sijui uwe hivi uwe hivi kwamba ndo mtu atakupenda. Hapana, sivyo hivyo. Kwa sisi wanaume wengi waga tunapenda mwanamke yoyote ambaye anayejiamini.
The way atakavyokuwa na unawashawishi, yani ushawishi wako utakavyokuwa ndo mtu atakavyokupenda. Haimaanishi kwamba wewe eti uwe na sio ubadilisha sikio, sio mguu, sio nini, utabadilisha vingapi? Kwa sababu kila mwanaume anapenda mwanamke kwa aina yake. Na kinachotakiwa kwako wewe kwanza ujiamini. Ukishajiamini ndo kila mtu yoyote anaweza kukupenda kwa kuwa hivyo ulivyo. Asante.
Ya, Teresa, tumewasikia vijana. Ya, mi nimefurahishwa na dada alivyosisitiza kwamba tusipokuwa makini, uking'ang'ania swala la muonekano unaweza ukapata madhara hata ya kiafya, hasa kwenye afya ya akili.
Yes. Yaani hiyo ni kweli kabisa.
Kwa sababu itakusababishia depression, mawazo yasiokuwa na maana, unaona mimi kichwa changu kibaya.
Yeah.
Are you serious?
Ndio hiyo inasababisha watu siku hizi wanaenda Uturuki kujiongeza mashepu, wa mwingine sijui macho anaenda kufanya anakuwa hivi.
Ya, kama ya nani? Kama Angelina Jolie.
Yani yeah, avutike hivi.
Jamani, mambo ni mengi.
Mwingine sijui pua, mwingine mdomo, mwingine yani hivyo.
Mashavu viwe.
Yani tafrani.
Yaani tafrani kweli kweli.
Yote hiyo kwa sababu, ila mimi nimempenda kaka aliyesema kwamba mabinti tunajisumbua, wanaume hata waangalii muonekano.
Yaani muonekano nikiwezekana kikaa kitu cha mwisho kabisa.
Yani cha mwisho kabisa kati anavyotafuta.
Kwa sababu kadri unavyokuwa, unavyoendelea kuwa mtu mzima, utabeba mimba, utazaa watoto, muonekano wako utaenda tu unabadilika.
Yes.
Yaani unanielewa eh?
Yes.
Sasa kiangalia muonekano tokea mwanzo, vikibadilika kwa hiyo akuweke pembeni.
Akuweke pembeni hapo.
Umeona eh? Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingine zaidi vya kuzingatia kuliko muonekano.
Kuliko hivyo.
Sawa, jiweke smart, vaa vizuri, pendeza, nukia, lakini usibadilishe vile Mungu alivyokuumba.
Pendeza. Yes. Na vazi moja ambalo ni zuri sana ambalo mtu yote anatakiwa avae kabla hajavaa nguo zake za kila siku ni kujiamini.
Yes.
Vaa vazi la kujiamini kwanza kabla ya vazi lingine lolote, alafu vaa nguo zako. Yaani utaenda popote.
Maana ukijiamini hata usuke nywele za mnyoosho utajua tu bwana niko fiti.
Kabisa.
Upake makeup usipake utajua bwana niko fiti. Uvae nini utajua bwana niko fiti. Lakini swala ni ukikosa kujiamini, hapo ndo shida inapokuwa.
Yaani kuna namna unakuwa hutoki ndani mpaka uwe na kitu fulani.
Yeah.
Tusimalize maneno mengi sana. Twende tukamsikie mzazi, mlezi kwenye Sema Naye anatuambia nini kuhusiana na muonekano.
Majina naitwa Violet Konyani, ni mkurugenzi wa taasisi ya Women Power for Development. Leo niko mahali hapa kuzungumzia kuhusu binti na muonekano. Ni namna gani mabinti wengi sasa hivi wamekuwa busy na kuhangaika na muonekano. Na hii ni kwa sababu mabinti wengi hawajiamini. Wao wanachojua kwamba muonekano ndio unaomfanya yeye aonekane si binti bora au aonekane anajua sana. Lakini mimi ninachokiamini, Mungu alivyokuumba ndivyo alivyotaka wewe uwe. Muonekano ni vizuri kuonekana vizuri, yani kwa maana ya kuwa msafi, kuvaa vizuri, kuhakikisha uko sawa. Yani ukitembea barabarani mtu asikushangae akakuona wa ajabu. Lakini sio lazima ubadilishe ngozi yako, yani unajichubua mpaka unapitiliza, au uende ukafanye surgery, usiukubali mwili wako. Ukitaka wembamba fanya mazoezi. Watu wanafanya mazoezi na miili yao inakaa vizuri. Ukiutaka mwili wako ulionao basi huo ndo wa kwako. Hakikisha unajiweka katika hali nzuri. Kuwa msafi, kuwa smart, vaa nguo nzuri inayokupendeza, isiwe fupi kupita kiasi. Maana wanasema ukiwa unatoka ndani ujiangalie kwanza wewe. Unaona nikitoka hivi mtu atanionaje? Ukiridhika ukaona kweli nikitoka hivi mtu ananiona vizuri, inatosha kabisa. Tunakosa nafasi nyingi kwa sababu ya muonekano. Unakutana na binti ana miaka 17 na miaka 18, ameshajichubua mpaka anaonekana kama ana miaka 35 40. Ina maana amezeeka. Hajikubali yani vile alivyo. Unaweza kukosa fursa za kazi. Mtu anatamani kukuajiri lakini akikuangalia namna ulivyo anaona hauwezi kwenda kwenye ofisi yake. Hata ukivaa vibaya, mwingine anaona siwezi kukupa fursa, anaangalia tu namna ambavyo uko, namna ulivyo inakuwakilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakavyotoka na kwenda barabarani, jua kabisa kwamba unakwenda kujiwakilisha wewe mwenyewe. Umejichubua kupita kiasi, unaenda kujiwakilisha wewe mwenyewe. Ukienda kuhangaika na masajari, mwisho wa siku unakuja kupata magonjwa. Usiige watu. Kila mtu anaenda kufanya surgery ana mambo yake ambayo yeye yamempelekea afanye vile. Je, na wewe unayahitaji? Maana tunaamini kwamba kwenye maisha kila mtu ana matamanio yake, kila mtu ana njia zake, kila mtu anajua mimi nitakiwa nifanye hivi nifike huku na huku. Je, hiyo njia yake yeye ndo njia yako wewe? Kwa hiyo mimi nawashauri mabinti wajikubali walivyo, Kikubwa wawe wasafi, wawe smart, wajue wanavaa nini, wanatoka vipi, lakini wasihangaike kubadilisha ngozi zao au kubadilisha muonekano wao au hata kuvaa vibaya tu kwa sababu aonekane mzuri. Sisi tuna value kile kitu ambacho unacho ndani yako zaidi hata ya kile ambacho wewe unakivaa.
Okay, tumemsikia madam hapo ametueleza mambo mengi, na kubwa kabisa nilolipenda Sizia ni amesema kwamba watu wanatazama zaidi thamani yako kuliko muonekano wako.
Yes.
Kwa hiyo what do you feed yourself? Unakula nini? Unajilisha nini katika akili yako? Unasoma nini? Unaangalia nini?
Yes.
Una behave vipi? Kwa hiyo hivyo ndo vinakupa thamani yako kama binadamu, kama binti, na ndo vitatoa outcome fulani kuliko unaweza kuwa mzuri wa sura ila ukiongea pumba.
Yeah. Yes. Ni kweli kabisa. Alafu ukiongea unaongea pumba, yani mpaka hata watu ule mtazamo, muonekano wako unakuwa hauna thamani juu yao.
Yes.
Nimependa sana Madam Vai pia alivyosisitiza kwamba wewe ni wa thamani hivyo hivyo ulivyo, mweusi, mfupi, hauna mguu wa bia, hauna sijui tako kubwa, sijui kitu gani, sijui maumbile makubwa nyuma. Maana hiyo nayo inawasumbua sana wasichana wengi.
Ndio hivyo, yani siku hizi ukifungua tu Instagram, dawa za kuongeza miguu, shepu.
Na hiyo inasababishwa na nini? Page Instagram, kila mtu kapiga picha. Yes. Lakini licha ya hivyo, au ni kinachowasumbua watu kuhusu muonekano pia ni namna watu wanavyopiga picha Instagram na kuposti, kwamba kila mtu anapiga picha.
Inawezekana kwenye mitandao ya kijamii yani swala moja, hamna mtu mbaya.
Hamna mtu mbaya.
Yani hakuna mbaya.
Lakini kuna editing, si ndio?
Yes, mtu ukimwangalia live unakuta mbona ile shape uliokuwa unamwona nayo hana, kaongeza kwenye application.
Kwenye editing.
Wewe umeenda kuchoma masindano, umeenda kunywa madawa.
Mimi nampenda sana Love wa Jua Kali, Helen.
Anavyojikubali.
Anajikubali yule dada mpaka anajikubali tena.
Anajikubali sana.
Yaani ile ni zaidi ya kujikubali.
Yaani anajikubali na anajiamini.
Yaani hajali kuhusu chochote.
Nimevaa, nimependeza. Yaani hajali.
Na of course, kwani mwisho wa siku ni nini? Wewe ndo unavyomtafsiri ni wewe, lakini yeye akijiamini inatosha sana. Binti, jiamini hivyo ulivyo, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, wewe unapendeza. Wewe ni wa thamani ya zaidi ya hivyo unavyoonekana. Sisi hatuangalii zaidi wewe ulivyo, tunaangalia thamani gani umeileta kwenye jamii, kitu gani umeongeza kwako kwenye maisha yako binafsi, vinatosha sana.
Yes, basi.
Muonekano ni nyongeza.
Tusimalize uhondo, tunaelekea katika sehemu yetu nyingine ya Ua Linalochanua, ambapo hapa tunaangazia mabinti mbalimbali wenye vipaji, mabinti waliofanya mambo makubwa ya kiutofauti katika jamii. Basi nisimalize uhondo kama nilivyosema, twende kwenye Ua Linalochanua tuone tunaye nani na anatueleza nini. Ua Linalochanua pamoja nami Teresa Mburumi. Na kama kawaida yetu kwenye Ua Linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii, mabinti wenye vipaji na pia mabinti waliofanya mambo makubwa katika jamii ambayo ni mfano kwa mabinti wengine. Na kama kawaida yetu studio zetu za TBC2 hatupo wenyewe, na leo tuko na binti hapa studio ambaye ndiyo ua lenyewe. Natumai utakuwa unatamani kusikia mengi kuhusu yeye, anafanya nini na atakuinspire vipi siku hii ya leo. Basi usiondoke katika runinga yako, tafadhali endelea kwa pamoja nami. Mambo salama, nimefurahi kuwa nawe katika studio za TBC2.
Poa, habari. Nimefurahi pia.
Natumai binti ama yeyote anayekusikiliza na kukuona muda huu atakuwa anatamani kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Ah, okay. Mimi kwa majina naitwa Laurel James Kivuyo, almaarufu kama Lulu, lakini almaarufu sana kama The Green Queen.
Wow.
Ni mwanaharakati wa mazingira, mwanaharakati mkubwa sana wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Yes.
Naamini kwa utambulisho huu atakuwa amesikia vizuri ni nani na unafanya nini. Lakini kuna term tumesikia hapo, The Green Queen.
Okay.
Tungependa kufahamu The Green Queen ilikuwaje, ulipewa ama ni la kwako mwenyewe ulijipa na ni kwa sababu gani? Why The Green Queen?
Ah, okay. Sasa sijui ni kwamba nilipewa au nilijipa ama ni baada ya kujipa watu wakaidhinisha nipewe hilo jina. It started kwa sababu ya activities za mazingira tunavyofanya, na ilikuwa ni kutokana na kampeni ya upandaji miti. Miti ni ya kijani. Kwa hiyo it was like a green campaign. Kwa hiyo wakasema okay, basi the Green Queen, na mimi nikawa najiita the Green Queen, alafu it came into like the Green Queen, ikawa hivyo. Yeah.
Okay, that's nice.
Yeah.
Hongera.
Thank you.
Lauren, Kwa watu wengi wakisikia mambo ya mazingira wanaona kama ni mambo ya kiutu, labda mpaka uwe mama ndo anze kujihusisha na mazingira, uwe mtu mzima sana. Lakini wewe kwa nini katika harakati zote au katika mambo yote yaliyopo katika jamii ya kufanya ukuamua kujihusisha na harakati za wanawake, labda mitandao ya kijamii, labda watoto, ambapo ndo wote tulikotokea mpaka kufika sasa hivi kwa mabinti? Kwa nini hasa uliamua kuchagua kujihusisha na kuwa mwanaharakati wa mambo ya mazingira?
Okay, mimi I think ni kwa sababu ya passion pamoja na interest, ni kitu ambacho ninakipenda na sijaanza kukifanya sasa hivi ama 2 years past. Nimefanya muda mrefu tokea nikiwa high school. Yeah, lakini pia tupo wengi na kila mtu anafanya kitu chake. It's not a must ama it's not necessarily kila mtu ajihusishe na mambo ya jinsia ama haki za binadamu au mambo ya dijiti and all that. Kila mtu anaweza akatafuta kitu chake alafu akawa perfect kwa kitu anachokifanya. Not necessarily perfect, lakini aka withstand kitu anachokifanya na kusababisha mabadiliko kwenye jamii.
Yes.
Yes.
Laurel, nikirudi kwako, kabla ya kufikia kufanya kazi kuwa balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais, hapo nyuma, tukirudi nyuma, hapo nyuma shuleni, chuo, ulishawahi kujihusisha na mambo yote ambayo yanahusiana na mazingira ambayo ndio ilikuwa moja katika safari yako ya kukufikisha hapa ulipo?
Yes, sana sana. Nakumbuka nilianza kuwa serious, not I mean not serious sana, lakini nimeanza tokea nikiwa high school. Nilikuwa na bustani ninaipenda sana. Mimi nimesoma Nganza Sekondari ipo Mwanza. Kuna bustani inaitwa Nganza First Garden. Hata ukipitia kwenye my Instagram pages nishai kuipost hiyo garden. Ni garden ambayo nilikuwa naipenda sana na tumeifanyia kazi sana, tumeotesha majani, tumeotesha miti, tulikuwa tunatengeneza yale mabango ya kwamba this is my garden, caption ya mambo ya mazingira mazingira.
Wow. Yes.
Kwa hiyo that's how I started. And at first nilikuwa nafanya kama utani, sikuwahi kujua, yani sikuwahi kuwaza kama this is going to happen hapa nilipo, yani sikuwahi kujua. Kwa hiyo nakumbuka nilipofika chuo the first year, tukawa tunafanya kampeni ya kupanda miti, we collect people, tunaenda kupanda nao miti. It was more of volunteering. Nakumbuka activity yangu ambayo ilikuwa ni kubwa tulifanya na RLA Tanzania Society. Nilikusanya vijana wenzangu, actually my friends pamoja na wengine, tukaenda kupanda miti shule ya Kigamboni. It was very successful.
Wow, hongera.
Tulipanda miti mingi and I think that was a push for me kwamba I can still do more in this sector. Yeah.
Wow, that's very nice.
Yeah.
Hongera sana, nzuri.
Thank you. Thank you.
Na umesema kwamba huwa unakusanya vijana wenzako kwenda nao katika hizi harakati za utunzaji wa mazingira au kusafisha mazingira. Hawa vijana huwa unawapataje?
Ah, Mungu wangu, wako wengi sana. Yani we have a lot of volunteers in this country. Sijui ni in this country ama sijui ni mimi ninao, lakini they are a lot. Yani we have our WhatsApp groups, tukitangaza event yoyote they show up. Wako wengi sana na tumeshafanya nao kazi nyingi sana. Mimi ukiniona hata kwenye activities ambazo ninaenda, I'm never alone. Yani we have watu ambao they really support hizi activities za mazingira and wanafanya vizuri sana. Yeah.
Na usafi ama usafishaji wa mazingira huwa mnafanya sehemu gani hasa?
Ah, okay. Mara nyingi huwa tunafanya kwenye oceans, kwenye beach tunaziita beach clean up, unaona kwenye fukwe za bahari. Yale maeneo yanachafuka sana. Na hisi kwa sababu ya watu wanaenda for recreation, alafu wanatupa vitu pale, alafu ukizingatia tena wanatupa ma plastics ambazo ni adui sana wa bahari kwa sababu kwanza inaharibu the attraction ya fukwe, lakini pia inaua zile aquatics ambazo ziko ndani ya maji.
Yeah.
Kwa hiyo yes.
Samaki na viumbe vyote hai ambavyo vinaishi baharini.
Yeah, kwa hiyo we do that a lot. Tunasafisha sana beaches and we try to educate people, watu kuhusiana na usafi wa beaches, wasitupe pale. We do producer responsibility records, labda tunakuta chupa za kampuni gani zimetupa sana and all that. Kwa hiyo we really do our best and I'm never alone in these activities. Tunafanyaga na organizations, for instance HUDEFO, kuna ECCT, huwa tunafanya nao sana hizi beach cleanups na wamekuwa mstari wa mbele sana kuendeleza hizi kampeni. Yeah, pamoja na clubs ambazo ziko vyuoni. Tuna clubs za mazingira vyuo mbalimbali tumezianzisha, NIT wana club yao, Muhimbili wana club yao, UDSM wana club yao. Kwa hiyo
Na zinaitwaje hizi clubs? Inawezekana kuna watu wako kwenye hivi vyuo lakini hawajui hata kama these clubs zipo au zinaendelea.
zinaitwa okay. Zinaitwa club za mazingira tu. They don't have a name kama name, lakini ni club za mazingira, lakini zipo. Na vijana wanafanya kazi sana. Yaani ukipitia my Instagram pages kuna clips nilipost. Kuna siku tulifanya Beach cleanup pale Kawe Beach tulikuwa na Hudefu. We had vijana takriban 500. Yani they were a lot. Umeona? Kwa hiyo wanajitoa, tunasafisha and panakuwa pasafi and wanaelimisha wengine, na unakuta wakati wa kukusanya, wakati wa kufanya zile waste sorting, magunia yapo ya kutosha ya uchafu. Kwa hiyo yeah.
Sasa na hawa ambao hawapo kwenye vyuo vikuu lakini ni vijana na wanahitaji kupata elimu ya mazingira, mnawafikiaje au mnawapataje au mna mpango gani kuhusu mazingira?
Yani we are really doing a lot. Kwanza mimi I hope hizi activity inspire a lot of people. Kwa sababu at first wakati tunaanza hizi activities, wanaharakati wa mazingira especially wa kike walikuwa wachache sana, lakini sasa hivi wako wengi sana. Yani wakati nikifanya let's say kitu au nikiingia kwenye my Instagram page nakuta ni watu wengi wamenitag, wamenitag, wamenitag. Nikienda kule it's ladies in climate change, ladies with the environment. Sasa hivi wameongezeka sana. Kwa hiyo kwanza niseme wanaongezeka, wanajitahidi. Lakini pia what we are doing, we are really trying to motivate them na tunajaribu kuwafikia kwa kutumia wenzao ambao tayari tushafanya nao activities hivyo. Na let me say siku hizi tupo kwenye dunia ya kidijitali. Kwa hiyo we try to digitalize our things. Ndio maana we use our social medias, Instagram, kuna Twitter, WhatsApp statuses, groups and all that. Kwa hiyo tunawafikia, lakini we still want to do more and a lot is being done undercover ili mradi kuwafikia kila mtu, yeah.
Hiyo nzuri sana. Nikirudi nyuma kidogo, hujanielezea bado safari yako. Sawa, umenielezea safari yako, ulikuwa mwanaharakati wa mazingira tokea uko shule, lakini kuna sehemu kidogo ambayo tungependa kusikia, ilikuwaje mpaka ukafikia kuwa balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais? Tungependa kufahamu hapo katikati kilitokea nini, ilikuwaje, na mapokeo yako yalikuwaje, na mchango wa wazazi ama walezi walipokeaje na walikusapoti kwa kiasi gani?
Ah, okay. Alright. Kwanza mimi sikutegemea. Yani I never knew kwamba hizi activities zangu ninazofanya, hata kama nafanya in a small scale with my small hands, sikuwahi kujua kama zinafikia watu wengi and sikuwahi kudhani kwamba a lot of people are watching. Kwa hiyo mimi kwanza niseme ni Mungu, that's number one. Halafu mtu ukipenda kitu ama yani when you're passionate with something, mimi I think you should keep doing. Mimi nilianza mdogo mdogo, sikuwahi kujua nilikuwa nafanya kama, yani it was more of volunteering activities zangu zote.
Unajua vijana wengi huwa wanatanguliza pesa mbele, lakini wewe ulianza kwa kujitolea.
Yeah. Yani mimi nakumbuka hata hizi activities nilizokuwa nafanya na Raleigh, tunaenda asubuhi and all that nini, muda mwingine ukienda kwenye activity kama hizi unapewa 5,000 and all that. Kwa hiyo ilianza na volunteering na kujitoa, yani kujitoa kwa wingi. Alafu pia cha msingi sana is connecting to people. Yani once ukitoka outside your box, I mean outside your comfort zone, ukaenda to the world, you do, watu wakiona your potentials, your abilities, that's how they start to choose you and pick you.
Kwa hiyo vijana wasikae ndani wakajifungia, kila walichonacho watoke nje, wajichanganye na watu, sio kwenye clubbing, sio kwenye, lakini kwenye mambo ya muhimu.
No. Exactly.
Wakisikia kama hizi watu wanaenda sehemu kufanya charity, kutoa misaada, wakisikia watu wanaenda sehemu kufanya usafi, wajitolee.
Exactly.
Kwa kukutana na watu unamaanisha ndo kwamba mtu anaweza kupata connections zaidi na zaidi.
Exactly. Yes, that's what I mean. Yani unavotoka unaenda kukutana. Mimi sasa hivi I can say kwamba I am connected to a lot of people. Yani watu wengi sana. And this is because I don't just stay idle. Yani tafuta kitu fanya, trust yourself, connect yourself to people. Yani utakutana na watu ambao, yani God will make you meet people ambao hujawahi kufikiria and they will really help you. Yeah.
Endelea, tuendeleeni jamani, mimi nimeagizwa.
Kwa hivyo mchango wa wazazi wangu umekuwa very positive sana na marafiki zangu, japo wazazi wangu at first walikuwa wanaogopa, like honestly walikuwa wanaogopa, wanasema hey, mtoto wetu anaenda duniani siku hizi anafanya so, yani they were very scared. Lakini I thank God niliwaelewesha, nikamwambia kwamba mimi I am going to work hard and this is kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo I just need your prayers, keep supporting me and all that. Kwa hiyo they really support me and they are really proud of me sana kwa hizi activities ninazofanya. Pia my friends wamekuwa wakini support. Pia I have a lot of people, I have a lot of mentors wamekuwa wakini support. Kwa hiyo I can say kwamba for me it's a push and that's why I'm not stopping. Kila siku I'm just born ready. Yani kila siku I have activities, I'm not cold, I'm not cold at all. Yeah.
So kwa hiyo binti uliyepo nyumbani umesikia kwamba unaweza kufanya vyote, lazima uwe tayari muda wowote, muda unaofaa na muda usiofaa. Toka katika ile sehemu uliyopo, jichanganye na watu, Kuna event zozote ambazo unahisi zinaendelea huko mtaani ambazo zitakuletea faida, toka, unganika pamoja nao, ongea na watu, huwezi jua ndo watakuwa ndo your destiny helpers, ndo watu wa kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Tumemsikia hapa Lorraine kwamba yeye alikuwa anafanya tu, anajitolea, anaenda kwenye hizi events, zikitokea hizi shughuli za kusafisha mazingira anaenda, lakini ndo leo zimemsaidia. Tunaweza kusikia hapa ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo hata wewe inawezekana kuanzia hapo hapo ulipo na kufikia malengo yako au na kufika sehemu kubwa zaidi na ukawa mfano kwa mabinti wengine katika jamii.
You keep doing, yani just trust in yourself no matter what, wewe endelea kufanya. Mimi bado I'm still a student na namaliza mwaka huu, niko chuo kikuu cha Muhimbili nasoma environmental health sciences and this is my last year. Na bado at school I get big GPAs. Yani I am doing a lot. Kwa hiyo hata wewe binti unayeniangalia, it's possible kufanya mambo mengi na kuyafanya perfectly. Just keep doing, trust God, keep doing you. Yeah.
Lakini katika kazi zetu zote tunazofanya hazikosi changamoto. Je, wewe ni changamoto gani ambazo unapitia ukiwa kama mfanyakazi na pia mwanafunzi? Ni changamoto gani unakutana nazo?
Okay, changamoto zipo nyingi. Ya kwanza ni let's say kujigawa kwenye muda, you know? Muda unakuwa mchache sana, mchache sana, yani mchache sana. Sometimes nakuwa kama teja, yani usingizi, unakosa usingizi and all that kwa sababu you are trying to do a lot in a single time. Japo it's not bad. Kwa hiyo you just have to catch up with school, you still have deadlines, utakuwa kufanya hivi, utakuwa kufanya hivi, lakini once you manage, you can arrange your time properly and unafanya, yani just as long as unafanya kile unachokipenda. Mimi I think that's. Lakini pia changamoto ingine maybe ni fundings kwenye activities za mazingira. Kidogo it's a bit hard, lakini we keep trying, we keep trying kwa sababu kila activity unayofanya it has some cost, silly activity itembee. Kwa hiyo kidogo funding imekuwa ni changamoto, lakini I can say it's solvable, not changamoto kubwa sana, lakini we are trying to deal with the challenges.
Unamshauri nini binti ambaye yuko nyumbani na yeye yani akiambiwa kumwagiliwa, kamwagilie maua, yani anaona kama ni utumwa. Yani kapande mti, yani kwanza inawezekana toka azaliwe hajawahi kupanda hata mti mmoja.
No, that's not completely fair.
Hajaenda kupanda mti mmoja na ana miaka sasa hivi labda tuseme kuanzia 15 mpaka 25 na hajawahi kupanda mti hata huu.
No.
Unamwambia nini? Na mueleze kuhusu umuhimu wa mazingira.
Yani kwanza it's not fair. Yani kama binti unanisikiliza huko hapo, hujawahi kupanda mti hata mmoja, hata ua. Yani kwanza you have to know it's not even fair. Kwa sababu I have to tell you, I have to be honest. Sisi wanasema sisi wanawake ama wasichana huwa tunakuwa na some kind of moyo fulani which is ambao unajali hata vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo let me tell you kwamba kutunza mazingira au kupanda mti, it's a legacy. Umeona, unapopanda mti sasa hivi you not only kupanda kwa ajili ya sasa hivi, ni kwa ajili ya kesho, na sio kwa ajili ya kesho tu, hata kesho kutwa, hata the future generations, kwa sababu mti ule unakuwa, ule mti, yale maua yanakupa wewe oxygen.
The Green Queen, Laurel Kivuyo.
Yes, the green pen, I say.
Nimependa, unajua issue kama mazingira ukiangalia haraka haraka unaweza kuona ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yaani ukaona si mazingira tu, si majani, si miti tu, lakini kumbe yana thamani.
Mazingira ni kitu kikubwa.
Yes, na amemfanya binti hadi kapata ubalozi tena kwenye taasisi kubwa kama ya ofisi ya makamu wa rais.
Ndio maana unaambiwa yeah, ofisi ya makamu wa rais unaambiwa tunza mazingira ya kutunze.
Yes. Ya kutunze.
Kwa hiyo mazingira sio kitu cha kukitake for granted, yani kukiona tu ni kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa. Na ndo kama hivi alianzia kuanzia shule kupenda kutunza mazingira, akisikia hizi campaign za mazingira, watu waenda kusafisha hapa na hapa, anachangamka anaenda, lakini ndo hizo zilizomsaidia sasa hivi ni balozi wa vijana wa mazingira ofisi ya makamu wa rais.
Anashiriki.
Kwa hiyo binti, hii ni changamoto kwetu au ituamshe akili zetu kwamba kila kitu unachokutana nacho kione kama fursa. Yes, kila kitu unachokutana nacho kione kama fursa.
Yeah, kila kitu kina thamani. Yes, na sio lazima kila mtu awe daktari, awe na profession fulani au afanye kitu fulani. Hicho hicho ambacho unaona unakiweza, jiweke humo. Na hakuna kitu kizuri kama specialization. Yeah, ukizungumzia Green Queen unakuwa umemzungumzia Laurel Kivuyo.
Kabisa. Laurel Kivuyo.
Unakuwa unajua moja kwa moja kwamba huyu ndo anahusika na mazingira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binti, Hicho cha kwako ambacho unatamani ukifanya, kifanye. Usiangalie watu wanasema nini. Mimi na uhakika wakati Laurel anaanza haikuwa rahisi.
Yeah, amesema haikuwa rahisi. Yaani hakuna kitu kirahisi katika maisha.
Na kuna watu walimdhihaki.
Kwamba wewe utafika au unafanya nini hivyo? Na alivyo mrembo, umeona mrembo.
Ya ni mrembo sana.
Lakini anaenda baharini, anasaidia kuokota takataka zilizopo baharini.
Anaokota takataka. Yes.
Kwa hiyo, yani urembo wako usijione basi wewe ndo huwezi jua, yani kuwa humble katika maisha, kuwa mnyenyekevu, kuna faida kubwa pia.
Jitume kama binti na fanya kazi kwa bidii, huwezi jua bidii yako itakupeleka wapi.
Yes. Yeah.
Twende kwenye chukuchuku, our favorite part.
Chukuchuku. Yes.
Leo kwenye chukuchuku tuna nini, Teresa?
Leo kwenye chukuchuku tutaenda kujifunza namna ya kupika firigisi.
Wacha we.
Unajua kwa mtu mwingine anasema, hapo zamani nilikuwa nasema ukisema firigisi utazaa mtoto ana kipara.
No.
Hivi alishiaga wapi?
Filigisi na kipara ina uhusiano gani?
Hapo sasa.
Maneno mbofu mbofu.
Hamna kitu kitamu kwenye kuku kama firigisi jamani.
Kama filigisi
Alafu tulikuwa wadogo wanasema hii, walikuwa wanasema hii ya baba hii.
ya baba.
Au ndo maana
Kuna baadhi ya tamaduni na makabila filigisi haitaki kupakuliwa watu wengine. Anawekewa baba filigisi, paja, baba.
kumbe tamu, ndo maana walikuwa wanatunyima.
Ndio maana walikuwa wanampa baba.
Basi leo tuende tukajifunze namna ya kupika firigisi.
Hi, naitwa Mona Lisa na hii ni Diko. Karibuni. Leo katika Diko tunajifunza jinsi ya kupika stir fry ya firigisi. Hii ni recipe ya haraka haraka na tutatumia moto mkali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo katika sufuria ya moto tutaweka vijiko viwili vya kula vya mafuta, na mafuta yetu yakipata moto tutaweka kitunguu kimoja ambacho kimekatwa slices. Katika kukata kitunguu chako, kuwa makini slices zako zilingane ili vitunguu vyote viive kwa wakati mmoja. Inabidi ukoroge koroge mara nyingi ili vitunguu visiungue upande mmoja na visishike. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga mpaka vitunguu vifike rangi ya kahawia. Vikishafika rangi ya kahawia kama hivi mnavyoona, tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu kijiko cha chai. Tutakoroga kitunguu saumu na kukipa muda kianze kutoa manukato. Baada ya hapo tunaendelea kwa kuweka firigisi, na hii ni packet moja ya firigisi zinauzwaga tu kwenye supermarket, na kila firigisi nimekata piece mbili. Jamani, msisahau kukoroga. Hili pishi linaitwa stir fry, ni kukaanga huku unakoroga, kwa hiyo hatuachi kukoroga. Kwa hiyo hapa tunakoroga firigisi zetu na kuzipika mpaka zianze kupata rangi ya brown kidogo. Inaweza kufanana na vitunguu vyetu, tunaelewa? Imebidi nipumzike kidogo, mkono ulikufa ganzi. Kwa hiyo tunaendelea kukoroga firigisi zetu na kuziacha zipate rangi. Hapo ziko tayari kuendelea. Tutaweka carrot nusu kikombe ambazo nimezikata, hii style inaitwa julienne. Tutaweka na hoho pia ambazo zimekatwa vipisi virefu, alafu tutaendelea na zoezi letu la kukoroga. Tukihakikisha kila kitu kimechanganyika pamoja, tutaendelea kwa kuweka vitunguu majani ama spring onion, na hapa nimeweka ule upande wa kijani tu. Tutakoroga tena na kuendelea kuchanganya, alafu tutaweka ajimoto kijiko cha chai na kuendelea kuchanganya. Vikishachanganyika vizuri, tutaweka pilipili manga ama black pepper nusu kijiko cha chai, tutanyunyuzia. Tutaweka na paprika kijiko cha chai, nyunyuzia kila mahali, alafu tutaenda kukoroga na kuchanganya hivi viungo ambavyo tumeweka sasa hivi. Kwa hiyo vikishachanganyika vizuri kama hivi, nakumbusha usipunguze moto tu, kwenye moto mkali hapa, kwa hiyo usikae mbali na jiko. Tutaweka soy sauce vijiko vya kula vitatu, alafu tutaenda kuikoroga na kuchanganya vizuri. Sasa soy sauce hapa ndio italeta chumvi kwenye chakula. Kumbuka hujaweka chumvi na usiweke chumvi, hii soy sauce inatosha. Kwa hiyo tutaichanganya vizuri na kuhakikisha inaiva vizuri nyama yetu, alafu tutaendelea kwa kuweka asali kijiko kimoja chakula. Hii asali itaenda kusawazisha ile chumvi kutoka kwenye soy sauce na kuleta utamu fulani kwa mbali, unajua kasukari fulani. Kwa tukishachanganya asali, tutaendelea kwa kuweka maji nusu kikombe, nusu kikombe tu, alafu tutaenda kuchanganya kila kitu pamoja. Tutapunguza moto wetu mpaka moto wa chini kabisa, alafu tutaenda kufunika sufuria yetu na kuacha firigisi zetu ziive kwa dakika 5. Dakika 5 tu. Kwa hiyo huu ndio muda wa kucheki WhatsApp, sijui Insta. Mimi niko hapa na mpetipeti kijacho. Kwa baada ya dakika 5 tunaendelea vizuri. Tunaenda kumalizia kwa kuweka chives ambazo zimekatwa katwa, na nyunyuzia tu kiasi kama nusu kiganja cha mkono, alafu nitaenda kuzikoroga na kuzichanganya vizuri. Na hapa firigisi zetu ziko tayari kuseviwa na kuliwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko.
Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.
Yes, kupitia recipe mbalimbali ambazo tumeona zimetumika, naamini utakuwa umeweza kujifunza namna sahihi ya kupika figisi. Naamini this will be your next dish.
Ya, itakuwa chakula chako kinachofuatia. Mimi nimependa kitu kimoja kwanza, ni chakula fulani rahisi sana ukipika, unakipika ndani ya muda mfupi.
Kinachofuatia.
Kwa mfano kuna wale mabinti ambao yuko chuo, anaishi peke yake, hana familia kubwa.
Kinaiva haraka.
Ni chakula fulani anapika fasta fasta kauli zake chuo, badala ya kwenda kupitia kununua chips. Jamani, jipikilishe binti.
Yes. Unajipikia hapo na kawali na kandizi, unakula unashiba.
Ehe. Safi. Kamchuzi kako katamu. Unaona pale dada Monalisa kafanya pa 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 pa, kimeshaiva kashapakua, unakula zako. Yes. Unajua hapa kama tulivyokubaliana kwamba tunatoka kwenye ukawaida tunakuwa mabinti bora, na jikoni lazima kunoge safari hii.
Kwa mabinti bora. Yes.
Mambo bulbul.
Binti bora sio muonekano tu.
Mkano tu.
Lazima ujifunze mada ambazo zitakujenga, lazima ujifunze kufanya vitu vingine mbalimbali. Ujue kupaka makeup, kujipodoa, ujue kupika chakula kikapikika. Yani binti uonekane, yes, ana kichwani yuko vizuri, kazi za nyumbani yuko vizuri, yani kila sekta uwe.
Yes. Tukukumbushe ni kila Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio ni Jumatano saa 5 kamili, lakini na Jumapili saa 4 kamili asubuhi.
Basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tena tu kwamba usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TBC2Online.
Yes.
Pia katika mitandao yetu ya kijamii sisi Mabinti Bora, mimi Teresa @blue.
Yes. Sizia @SiziaPuya, kama neno moja bila space unatukuta pale. Lakini nikusisitize, Binti Bora pia unaweza kuiona live kupitia YouTube channel ya @TBC Online. Ukiingia pale ukitafuta Binti Bora unatukuta tumejaa tele, unapata na vipindi vyetu vya nyuma vilivyopita. Usipitwe na uondo. Share link hiyo na mabinti wenzio, share link na mashosti, si ndio eh?
Yes.
Yes, we love you.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Mwa, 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 tunakupenda sana.
Mwah.
Mwa, mwa, mwa.